Yes, ni ripota wako kutoka Ngebe Media. Majina yangu naitwa Simon Yohana. Tumeongozana na kwaya moja pamoja na viongozi wake ni Revival Kwaya Chamazi. Tumekuja eneo hili la Upendo Yatima ili kuja kuwapa tafu watoto hawa. Tumekuja eneo hili ili kuwatia moyo. Basi tunatamani kwenda kuongea na viongozi ili kujua ni kitu gani kiliwagusa mpaka kufika eneo hili. Tunatamani kwenda kujua. Basi twende tukaongee na viongozi, tutajua zaidi. Basi tunaenda kuongea na brother hapa ili akapate kutupatia machache ili tufahamu zumuni la kuja eneo hili. Brother, vipi?
Safi kabisa, habari ya kwako?
Safi, zikawa kama.
Namshukuru Mungu kabisa.
Umependeza sana.
Asante.
Ndio.
Na asante sana.
Nimeona mmekuja na kikundi cha kwaya, mmekuja eneo hili, mmetoka mbali sana. Tunatamani kujua, Watanzania wanatamani kujua azumuni la kuweza kufika eneo hili ili kujoin leo na watoto hawa. Tunatamani kujua dhumuni.
Awali ya yote, kama kwaya ya Uamsho na sehemu ya vijana ambao tunamtumikia Mungu katika huduma mbalimbali ikiwemo uimbaji hapa Chamazi.
Yes.
Dhumuni kubwa la sisi kufika hapa ilikuwa ni kuja kumshukuru Mungu, lakini kwetu sisi tulikuwa tunaadhimisha maadhimisho ya birthday kwa ajili ya kuanzishwa kwa kwaya yetu ya Uamsho. Kwa hiyo tumeamua kuitumia siku kwa kipekee sana kwa ajili ya kuja kushinda na watoto vijana ambao wamekulia katika mazingira magumu tofauti tofauti, mahali tofauti tofauti, na imempendeza Mungu tumeweza kufika hapa katika hichi kituo ambacho kipo huku Kidole, ndipo tulipofika, na tunamshukuru Mungu kusema ukweli, tumepata nafasi nzuri sana ya kucheza na watoto, tumepata kufahamu changamoto ambazo wanazo wao katika maisha yao ya kila siku, tumeweza kujua pia weakness pamoja na strength ambazo wao wanakuwa nazo katika maisha yao ya kila siku. Kwa hiyo kusema ukweli ni baraka kwetu, na sisi tunaendelea kufanya huduma hii kwa sababu ni sehemu ya utumishi wetu katika kumtumikia Mungu. Tunamtumikia Mungu kwenye madhabahu, lakini hata nje ya madhabahu hii ni sehemu ya ibada ambayo sisi huwaga tuna tamaduni na ambayo tulijiwekea kwa ajili ya kuifanya kila mwaka.
Yes. Tunatamani kujua ni kufika hapa ni experience gani ambayo umeweza kuipata ulivyofika eneo hili, kuona mazingira, labda kuna kitu gani ambacho umekiona cha tofauti?
Kusema kweli kuna vitu ambavyo nimeviona vya kiutofauti. Moja, kwenye upande wa negative nimeweza kuona ndugu zetu, jamaa na marafiki ambao wanakuwa katika mazingira magumu sana. Kama kwenye kituo hichi cha watoto yatima kuna mtoto mdogo ana miezi 2 kabisa, mtoto ambaye ni baraka ambaye imekuja duniani lakini hajui ile wala lile, lakini amejikuta yupo katika mazingira ambayo labda hakuyategemea, lakini ni kitu ambacho kama watu wengine unaweza usielewe kama kuna mtu mwingine anaweza kupitia katika hali ngumu ya namna hiyo tangu akiwa mchanga, lakini ni jambo ambalo nimeweza kuliona la kiutofauti sana. Lakini jambo ambalo zuri ambalo nimeweza kuliona hapa ni moyo wa utumishi na wa huduma ambao tumeukuta kwenye mama mlezi wa kituo hichi. Kusema kweli tumekuwa na mazungumzo marefu kidogo akijaribu kutuelezea historia, lakini tumejaribu kuona moyo na passion ambayo wanayo kwa ajili ya kuendelea kuwatunza watoto hawa, kuendelea kuwasimamia, kuwapa elimu, kuwapa mafunzo, kuwafundisha katika kila namna ili waendelee kukua wakimtegemea Mungu na wakimpendeza hata Mungu pamoja na wanadamu pia.
Yes. Nafikiri safari ya kutoka Chamazi mpaka kufika hapa ni safari ndefu sana. Na mmewezaje kujitoa kwa moyo kufika eneo hili na hali ya kuwa bado mna majukumu, lakini eneo hili hata barabara inakatisha tamaa? Imekuwaje mmeweza kufika eneo hili?
Kusema kweli hapa ni mbali, ni mbali kwa kutokea mahali ambako tulipotoka.
Na hata kutoka kwenye barabara kuu mpaka kufika kwenye kituo kilipo, kipo ndani ndani kweli, zaidi ya kilomita 4 hivi 5, unaingia kwenye mikorongo, unapandisha, unashusha. Lakini kitu cha kipekee ambacho naweza kukisema ni kwamba moyo wa huduma, moyo wa ibada ndio kitu ambacho ni shauku ambayo ilikuwa ndani yetu. Kwa hiyo dhidi ya mapito yote au changamoto ya barabara kwetu haikuwa changamoto, lakini nafsi na shauku ile ya huduma pamoja na kuja kujitoa kwa ajili ya huduma hii ndio kitu ambacho kimekuwa kikitusukuma sisi tukitamani kutimiza hii adhma ya kushinda na wadogo zetu, watoto wetu wengine, labda wengine kwa marika tofauti tofauti, ili tuweze kufurahi nao katika siku yetu hii nzuri.
Okay, asante sana brother, nimefurahi sana umeweza kuelezea ni vitu gani ambavyo umeweza kuja kujoin na watoto. Basi ni jambo zuri, nafikiri hata Mungu atazidi kuwabariki. Una wito gani wa kuwafanya wale ambao hawakuweza kufika hapa? Unaweza ukawaambia nini ili na wenyewe waweze kufika kama nyinyi mlivyoweza kufika?
Kitu kimoja ambacho natamani kukisema ni namna ambavyo tunaweza kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Sisi ni Wakristo na tumelelewa katika maadili ya Kikristo, lakini tumefundishwa namna ya kuwapenda ndugu zetu, lakini pia tumefundishwa namna ya kuwajali wahitaji, yatima, wajane na watu wasiojiweza. Ni sehemu ya ibada yetu. Kwa hiyo mimi natoa wito pia kwa Watanzania au vijana tofauti tofauti, watu wazima, watoto, tuwe na tabia za kujitoa pia, hata kutoa sadaka kwa ajili ya jamii na watu ambao wanaotuzunguka. Huo ndio wito wangu, kwa sababu hizi ni sadaka kama sadaka nyingine ambazo mtu unaweza kuzitoa, lakini pia kuna faraja kubwa sana na amani ambayo unaweza ukai experience wakati tu tutakapoamua kufanya kutoa hiyo sadaka kwa ajili ya kukutana na watoto na watu wasiojiweza. Lakini pia ni alama mbele za Mungu katika maisha ya kila mtu ambaye anaamua kutoa sadaka na muda wake kwa ajili ya kitu kama hicho.
Asante sana brother, nashukuru kwa mchango wako mdogo ambao umeweza kutoa. Basi Mungu akubariki sana brother. Asante sana.
Ngebe Media.